Miaka 33 bila Sankara, Afrika inakosa kwa kiwango kikubwa sana viongozi ambao wana msimamo, viongozi ambao wanakataa rushwa, viongozi wanaoishi yale wanaoyasema. Thomas Sankara aliishi kile alichokisema, kwa sababu kipindi chake chote cha maisha yake akipokea huo mshahara wa 900,000 tu na 85, lakini maisha yake kuondoa viyoyozi, kutumia gari moja, aliishi maisha aliyokuwa akiyahubiri. Kwa hiyo Afrika inakosa watu wa namna hiyo. Tunaona kwamba ndani ya miaka hii 33 viongozi wakubwa wa serikali za Afrika wanahusishwa na ufisadi mkubwa kabisa, kujilimbikizia mali, kufanya matumizi makubwa sana, kuingiza ndugu zao katika serikali na mambo mengine ambayo ni mabaya kabisa katika historia ya Afrika. Lakini tumerudi nyuma zaidi ukiangalia katika swala la mikopo pamoja na misaada ya kifedha. Mtaalamu wa uchumi Dambisa Moyo anaeleza katika kitabu cha Dead Aid kwamba Afrika imezidi kupokea misaada mingi ya kifedha, na misaada hii Thomas Sankara miaka 33 iliyopita alikataa, aliona inapokonya ule uhuru wetu wa kuweza kujiamulia mambo na ule uhuru wa kiuchumi. Alitaka Afrika ijitegemee. Afrika bado inabaki kuwa bara ambalo linategemea mataifa mengine, ingawa tuna rasilimali nyingi sana ambazo zingewezesha Afrika kuendelea kuwa tajiri. Lakini miaka 33 bila Thomas Sankara, Afrika imerudi katika mikopo, Afrika imerudi katika misaada ya kifedha, Afrika inaendelea kuingia katika dimbwi la rushwa. Wameibuka viongozi wachache wachache ambao kiukweli katika suala la uwajibikaji wamefanya kazi kubwa. Akiwemo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anafanya kazi nzuri wakati huu kwa kweli, kuhakikisha kwamba anarejesha uwajibikaji ndani ya serikali, anapambana na vitendo vya rushwa, lakini kujenga pia ule uwezo wa nchi kuweza kujitegemea, anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo haya yote kiukweli Afrika ilikuwa imesha misi kwa miaka takriban 33. Thomas Sankara anasema kwamba huwezi kuleta mabadiliko bila kuwa na aina fulani ya uchizi. Kwa hiyo kwa miaka 33 pia tunaona viongozi wanakuwa wastaarabu zaidi, wanakuwa wa magharibi zaidi, hawataki kuchukua ule uchizi na kuleta mabadiliko katika mifumo ya kijamii, ya kisiasa na kiuchumi ndani ya bara la Afrika.